Mimi naitwa Dr. Salim.
Eti wewe ndo Dr. Salim?
Nimefurahi kukutana na wewe. Unaweza kwenda kwa akili kwanza, itakusaidia katika maisha yako. Na umpende sana mdogo wako.
Samahani.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe. Ah, amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia.
Kaka vipi? Wewe kwanza mimi niache. Kaka vipi? Hebu niachie bwana. Niachie jamani. Kaka jamani, niachie mimi.
Nimekuelewa na nitafanya hivyo kama ulivyonieleza ili nipate kujua asilimia zangu.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe.
Asante kwa ushauri.
Ah, amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia. Siniache njia panda, kwenye penzi lako nimezama, tena sibanduki, nitang'ang'ana kukupenda daima. Asilimia kwako nimepoteza.
Lanjwa.
Naam.
Lanjwa.
Naam.
Naona umenisahau.
Kivipi?
Taarifa zako nimeshazipata. Kwa nini Juma kumuua?
Juma? Mimi nakumbuka nilimwacha akiwa.
Ulimwacha nini?
Alikuwa na hali mbaya na imani alikufa.
Lanjwa, wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti. Tulizungumza nini siku ya mwisho? Na nilikwambia bora usingeua watu wote, ila Juma sio kubaki hai katika hichi kijiji. Nipe sababu kwa nini Juma kumuua?
Mimi nilimuua.
Unamuelewa wewe?
Simuelewi. Unapouliza swali, jibu swali.
Tunajua kila kitu. Oh. Natumai ulikuwa unijui vizuri. Nataka sasa nikwambie. Na hichi kitu kielewe katika akili yako. Mimi ni Lemba. Ni jina la babu yangu. Kabla ya baba alianza babu kuwa kiongozi katika hichi kijiji. Unasahau hicho kitu. Tena babu ni afadhali ya baba. Babu yangu alikuwa ni mkatili zaidi ya ukatili unaojua wewe. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo niliyomuua mama yako, na alikuwa mbishi kama wewe.
Siku zote nilikuwa napeleleza nijue aliyemuua mamangu ni nani, na nilikuwa sipo pamoja na nyie. Hatimaye leo nimepata jibu. Imani na wewe utamfuata mamangu alipoenda.
Cheo na mamlaka, sifa za madaraka, kweli nilijipa moyo, takilinda kijiji changu. Moyoni mwangu mina hapa, sitaweza kukuacha milele na milele na milele. Asilimia zangu zimekamilika, sijapoteza asilimia kwenye moyo wako, sijapoteza asilimia zangu zimekamilika. Asilimia nimepoteza, asilimia kwenye moyo wako. Oh yeah. Asilimia nimepoteza, kwako nimepoteza, nimepoteza, nimepoteza moyo wako. Oh yeah. Asilimia.
Nachokifanya ni sana kujificha kwenye shamba la karanga. Na chenye mwanzo siku zote huwa kina mwisho. Ila nataka niwaambie kitu kimoja, mwisho wenu unafika. Mwisho wenu unafika. Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Nyie hamjui siasa. Siasa ni mchezo mchafu, lakini haupo chini ya TFF. Tena unisikilize kwa umakini. Haijalishi umefanya mangapi, haijalishi umebaka, haijalishi umedhulumu mashamba ya watu, nakwambia mwisho wako unafika.
Dr. Salim, katika kijiji kizima wewe ndiye mtu mwenye elimu na ni namba moja pia, lakini elimu yako ni ya kijinga, kwamba hujui unalokitenda. Tambua fika, Familia yangu mimi ni familia ya uongozi. Zamu yangu inafika sasa kuwa kiongozi katika hichi kijiji.
Hauwezi ukawa kiongozi. Yaani nakuahidi hauwezi ukawa kiongozi katika hichi kijiji. Isipokuwa tu usipohama hichi kijiji basi utazikwa kwenye hii ardhi. Na utakimbia kama panya alokosa makazi.
Hiyo ni ahadi yako.
Labda nisiwe Dr. Salim.
Siwezi kuwa kiongozi eh?
Labda nisiwe Dr. Salim.
Ah, subiri uyaone. Yanayokuja ni mazuri kuliko haya. Tuone kati ya mimi na wewe nani ambaye atakuwa panya katika hichi kijiji.
Utakimbia kama panya, na usipokimbia basi utazikwa kwenye hii ardhi.
Na msubiri ambaye atakayekimbia kati ya mimi na wewe. Acha tusubirie mwisho huo. Kati ya mimi na wewe nani mwisho wake utakuwa ni mbaya?
Cheo na mamlaka, sifa za madaraka, kweli nilijipa moyo, takilinda kijiji changu. Moyoni mwangu ninaapa, sitaweza kukuacha milele na milele na milele. Asilimia zangu zimekamilika, sijapoteza asilimia kwenye moyo wako, sijapoteza asilimia zangu zimekamilika. Asilimia nimepoteza.